Ya siku hii ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 8 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo, karibu na mlango, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini. Tafakari yetu ya leo ambaye Bwana ametupa, ametaka kutuhekimisha kupitia hekima yake na ufahamu, tuweze kupokea neno lake la busara katika namna ya kuweza kulitumia katika maisha yetu tunapoishi, hasa katika zama hizi ambazo ni mbovu na za uovu. Anasema, je, hekima halii? Hekima halii? Ufahamu atoe sauti yake? Si kweli. Hekima analia na ufahamu anatoa sauti yake. Anasema analia hekima na ufahamu anatoa sauti yake juu ya mahali palipoinuka karibu na njia. Sikiliza, Biblia inasema kwamba yeye husawazisha palipoparuzika. Na kuna wakati milima inainuka juu yako na kuna wakati mabonde yanaonekana katika maisha yako. Mabonde yanaashiria mteremko ambao unakushusha wewe. Milima inaashiria mwinuko ambao unakupa wewe ugumu wa kupanda, wa kutembea katika mwendo wa siku zote katika maisha yako. Lakini katika maeneo hayo anasema juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia ya panda ndipo asimamapo. Anasimama mahali kwenye njia ya panda. Njia ya panda ni wapi? Njia ya panda ni mahali ambapo mtu amekwama. Ni mahali ambapo mtu amepoteza fikra na fahamu za kimsingi za kuwaza kama mwanadamu juu ya maisha yake. Hapo ndipo mahali ambapo pamebeba njia ya panda, ama ndio kwenye njia ya panda. Anasema karibu na malango, mahali pa kuingia mjini. Just about ya wewe kufikia ile hatima yako, just about ya wewe kufikia kupokea kile ambacho ulikusudiwa, just about kwa wewe kufikia yale yaliyokusudiwa kwa ajili ya kwako. Hapo hekima naye husimama, kwa sababu wakati ambapo makusudio ya Mungu juu ya maisha yako, baraka za Mungu juu ya maisha yako, heshima ya Mungu juu ya maisha yako, wewe kuinuliwa kwako, chochote kile ambacho kinakuhusu wewe, ambacho kimekusudiwa na Bwana kiweze kukufikia, kiweze kukujilia. Kuna wakati unafika njia ya panda. Njia ya panda maana ni makutano ya njia kadhaa. Zinaweza zikawa njia tatu, zinaweza zikawa njia mbili, zinaweza zikawa njia nne. Hizo ni makutano za njia ambazo mtu yeyote akifika katika makutano hayo na akawa hana dira ya mahali anakoelekea, hajui. Maana katika safari yetu tunatembea kwa imani. Unafika katika makutano hayo, wewe uliona njia imenyooka, ukamwambia Bwana ninatembea kwa sababu unaiona imenyooka, bila kujua kwamba utafika mahali utakutana na makutano ya barabara, na makutano yale utafika pale hujui ni njia ipi iliyo sahihi kwa ajili yako. Hapo napo hekima analia, hapo napo ufahamu unatoa sauti yake pia. Hapo ni mahali ambapo hekima analia. Anasema karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali ambapo ni karibu kabisa ndio umeapproach kuingia mjini, ndipo mahali unakutana na giza nene juu ya maisha yako. Unakutana na giza nene, unaona kuchanganyikiwa, unaona kila kitu kimekufa, unaona kukata tamaa, yamkini umefukuzwa kazi wakati ulikuwa umetarajia. Aha, ulichukua mkopo ili ununue gari, ulichukua mkopo ili ununue nyumba ama ujenge nyumba, ulichukua mkopo ukafanyia mambo mengine, ama ndipo ambapo umeenda kuanza yani umeona kwamba sasa naanza kubadilisha maisha yangu kwa sababu naweka hiki, naweka hiki, nafanya hiki, Nafanya hiki. Unashangaa wakati ukiwa katika hayo mambo, ulisha set ukijua sasa mshahara wangu utakatwa hapa na hiki nitabaki nacho nitakula, kazi yenyewe unafukuzwa. Hapo ni mahali ambapo uko katikati ya giza, ni mahali ambapo ulikuwa unasogelea malango yako, mahali pa kuingia mjini. Wakati unasikia kwamba sasa nitaanza, sasa afadhali kidogo, pakulala napo, gari nalo, kazi nayo, mke naye, yamkini ndio umetoka kuoa, umefanya kazi ukasevu ukasevu ukasema sasa angalau nina kitanda, nina stuli, nina nyumba ya kupanga angalau. Oh, ama nimekopa basi ndio nijenge nyumba yangu, nishamaliza nyumba sasa naoa. Wamaliza kuoa, wafukuzwa kazi. Ama umeoa ukaendelea na maisha yakawa mazuri, lakini baada ya mwaka mmoja mke wako kabeba mimba, ni mjamzito, mtoto anasogea anakuja. Hizo ni gharama nyingine, na wewe unafukuzwa kazi, mkopo unakuangalia, mke anakuangalia, mimba ndio hilo, tumbo limekaa hapo linakuangalia, linakupiga tochi. Kila akisogea karibu yako tumbo lake linakupiga tochi. Mtoto anakuambia I'm just around the corner, eh? Nimebakiza miezi kadhaa nakuja. Just around the corner, nimebakiza siku kadhaa nakuja. Unakuja, unakuna kichwa, kazi hamna. Ukizunguka kutafuta kazi, kazi upati. Wakati ambapo unahitaji kazi sana, kazi huioni. Mahali hapo napo pia hekima analia na ufahamu anatoa sauti yake. Haya ni maisha ambayo wanadamu wanaishi. Wanadamu wanaishi kwa maana kwamba ni mambo tunakabiliana nayo kila siku. Lakini je, utawezaje kuvuka katika kipengele hicho? Hekima yupo. Nani anayemuona hekima akilia? Nani anayesikia sauti ya hekima akilia? Nani anayemuona fahamu akitoa sauti yake? Nani anayesikia sauti ya ufahamu? Unapofika katika njia ya panda, unapokuwa katika mlima ule mrefu, unaposhuka katika mteremko, unapofika katika malango ya mji na ukaliona giza, ukaona geti, ukaona vizuizi ambavyo vinakuzuilia kuingia, je, unamuona hekima akilia? Unamsikia hekima? Unasikia fahamu? Ama wewe ndio unayelia? Kipindi kama hicho wewe ndio unayelia. Kipindi kama hicho wewe ndio unayetoa sauti. Badili ya ufahamu kutoa sauti kwako, wewe ndio unayetoa sauti, kupiga kelele huku na kule, kuenda huku na huko, kupiga kelele kuhusikana na yale ambayo yanayokukuta, yale yanayokukabili. Sikiliza nikueleze. Ni kweli unaweza ukapiga kelele sana, lakini sio kila mmoja utakayemweleza habari zako ataweza kukusaidia. Wako wengine watakubeza, wengine watakucheka, wengine watasema lo, alifikiri hata shuka, wengine watasema afadhali, maana alikuwa anajifanya sana. Wengine watasema afadhali na sisi pia tuonekane, kila siku alikuwa anaonekana yeye. Wengine watasema afadhali na yeye pia aote joto ya jiwe kama tunavyoota sisi. Kila mmoja atasema la kwake. Wako watakao kusaidia, lakini msaada wao hautakutoa mahali ambapo unatakiwa kutoka. Utakapoisikia kilio cha hekima kikipiga kelele kwa ajili yako, utakaposikia sauti ya ufahamu ikilia kwa ajili yako, ikisema kwa ajili yako, ikitoa sauti kwa ajili yako, na wewe ukaielewa sauti ile, ikikwambia kanyaga hapo na wewe ukakanyaga, ikikwambia pita hapo na wewe ukapita, ikikwambia geuka huku na wewe ukageuka, bila kusikia kelele nyingi, hapo utafika katika hatima yako, hapo utaona yale yaliyokusudiwa. Nasema na mtu ambaye aliyekata tamaa asubuhi ya leo. Nasema na mtu ambaye leo hii ameamka akaona asubuhi yake ni giza siku ya leo. Nasema na mtu, Roho wa Mungu anasema na mtu ambaye ameamka leo akaona giza la utusutusi katika maisha yake. Ameamka hajui anaanzia wapi, maana ulifukuzwa kazi jana. Nasema na mtu ambaye asubuhi ya leo ameona giza kwake, maana jana ulifukuzwa na mume wako. Roho wa Mungu anazungumza na mtu asubuhi ya leo anayelia kilio ambacho kimepoteza matumaini. Anasema hekima yuko analia.
Anasema fahamu yuko anatoa sauti yake. Wewe unaisikia sauti ya nani katika maisha yako? Hata wakati yanapokuwa magumu kwako, liko neno la tumaini kwako asubuhi ya leo. Liko neno la tumaini kwako asubuhi ya leo. Kwenye njia panda ulikosimama, hekima yuko hapo amesimama, fahamu yuko hapo amesimama. Katika hayo unayopita nayo sasa, leo, saa hii, hekima bado yupo kukuhekimisha namna ya kuvuka hapo. Fahamu bado yupo kusema na wewe namna ya kuvuka hapo. Mahali popote unapopita, palipoinuka, mahali ambapo hapa umeshindwa kupanda, miguu imechoka, imelegea, umeona huwezi tena, ukakaa chini, hekima yuko hapo na wewe. Yuko hapo na wewe. Ni wewe kutambua kwamba hekima yupo, ukasikia sauti yake atakaposema na wewe, akutie nguvu kupanda katika mlima huu. Hata wakati wa mteremko, ulipoona kwamba unateremka unaenda shimoni, ulipoona kwamba umeishiwa, ulipoona kwamba huwezi tena kupanda, ukafika katika ile hali uliyokuwa nayo. Sikiliza nikueleze, siku moja yalinikuta hayo, na Roho wa Mungu amenikumbusha leo niseme na wewe ushuhuda huu, maana na mimi kuna wakati sikumsikia hekima akilia. Walinipa Biblia, walinipa maandiko, walinipa mistari, marafiki zangu. Kaya soma Zaburi hii, soma Zaburi ya 91, soma Zaburi hii. Zaburi haikuelea kwangu tena. Neno la Mungu leo hii halifanyi kazi kwako tena kwa sababu ya hali ulionayo. Ilikuwa kwangu hivyo. Ilikuwa kwangu hivyo. Ilikuwa kwangu hivyo. Niliangalia picha zangu nikalia, maana nilikonda mpaka maji yalikuwa yanasimama kwenye shingo hapa. Shingo iliingia ndani, ikaweka kitumbuki kibakuli hapo, maji ukiweka yanasimama. Nilikonda nikawa natisha, maana sikumsikia hekima, sikusikia sauti ya ufahamu. Na kipindi hicho nikaangalia picha zangu nikasema, je, yamkini naweza kurudi tena kuwa mzuri kama nilivyokuwa? Je, yamkini naweza kuvaa vizuri kama nilivyokuwa navaa? Nikakumbuka biashara nilivyokuwa nafanya, nikakumbuka fedha nilizokuwa nazo, nikakumbuka maisha mazuri niliyokuwa nayo ambayo sasa hiyo siyaoni. Lakini kitu ambacho sikujua kwamba hekima alikuwa bado analia kwa ajili yangu. Sikujua kwamba fahamu alikuwa bado anatoa sauti yake kwa ajili yangu. Na leo Roho wa Mungu anasema na mtu mmoja kwamba hekima bado analia kwa ajili yako. Acha kulia, mwache hekima alie kwa ajili yako. Wewe tega sikio kamsikilize hekima. Tega sikio kamsikilize sauti ya ufahamu. Anasema nini na wewe juu ya maisha yako ya baadaye? Anasema nini na wewe juu ya ng'ambo ya pili yako? Maana yuko kwa ajili ya kukuvusha. Umefika wapi wewe? Taifa la Israeli walifika bahari ya Shamu, hawakuiona njia tena, lakini hekima alilia, fahamu alisema, fahamu alitoa sauti yake, bahari ya Shamu ilipasuka, njia ikapatikana. Uko wapi wewe leo? Hata bahari ya Shamu imefunga kwa ajili yako. Ninasema nawe leo kwa sababu na mimi nilivuka. Unaweza kuvuka, unaweza kuvuka, unaweza kuvuka. Hili ni neno la tumaini kwako. Naomba fungua masikio yako ukamsikilize. Tumaini lako ni leo, tumaini lako limekuja kwako leo. Utavuka, utavuka. Roho wa Mungu anasema utavuka. Roho wa Mungu anasema utavuka. Mimi nilivuka. Ninahesabu miaka imepita sasa, nafikiri karibu 10 na 20 imepita tangu nimevuka kwa hayo naosema na wewe. Wakati siku hiyo na wakati huo na kipindi hicho niliona ni mwisho wa dunia yangu. Sikujua kwamba nilikuwa nina miaka bado ya kuishi, hata niwe na neno la tumaini tena ambalo Bwana ameweka ndani yangu kuweza kukufariji wewe na kukuinua wewe. Inuka mahali ulipokaa. Kama shetani alikupiga ngwara akakulaza chini, kung'uta mavumbi na inuka, e binti Sayuni, maana nuru ya Bwana imekuangazia siku ya leo. Simama sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Roho wa Mungu yupo kwa ajili ya kukuinua tena. Tutaomba maombi haya na Bwana atasimama kwa ajili yako. Leo ni siku ya tumaini, leo ni siku ya nuru yako kuangaza. Kwa maombi haya Bwana anakwenda kukutendea wewe uliyefukuzwa kazi, ambao umepoteza tumaini, ukasema inakuaje, naenda kula senti yangu ya mwisho. Kumbuke mwanamke yule mjane wa Sarepta alibaki Za unga wa kula dakika moja tu. Usiku huo alienda kutafuta kuni za kuja kupikia unga ule. Siku ya mwisho ile ilikuwa ndio siku anaanza kuhesabu ya kwamba kuanzia kesho yake hatakuwa na maisha tena. Kumbe ilikuwa ndio siku ya muujiza wake, wa kapu lake kujaa unga kila itwapo leo na chupa yake kuto kupungua mafuta. Nasema kwa neno la Bwana ya kwamba ndio siku yako ya leo, na ndivyo itakavyokuwa leo. Kwa kile ulichokiona kwamba ndio kimeisha, umekula savings zako, umekula hela ulioweka kwa sababu ulifukuzwa kazi na ulipoteza tumaini. Yamkini imebaki ile ndururu ya mwisho, hiyo hiyo ya mwisho ndio nimeenda kuzaa muujiza wako wa leo. Na leo Bwana anakwenda kutendea. Tunakwenda kuomba Bwana akafanye kwa ajili yetu. Wewe ambaye umesikia neno hili, hebu fatana na mimi katika maombi haya. Bwana Yesu, niko mbele zako. Ulinivusha mimi Bwana, ulivusha taifa la Israeli, ulimvusha mwanamke wa Sarepta, umewavusha wengi Yesu, umewavusha wengi Yesu. Wengi wamebeba historia yako katika wewe kuwavusha, tukianza na taifa la Israeli, tukianza na sisi wanadamu. Bwana umetuvusha wakati ulikata tamaa. Nilikata tamaa ya maisha, niliona hakuna tena maisha, niliona maisha ni kama historia kwangu, lakini leo Bwana umenipa maisha naishi, nimeweza kuwa faraja kwa watu wengine. Naomba na siku ya leo kwa maombi haya, Roho wa Mungu kawe faraja, si faraja tu ya kuwafariji, bali ukawe mpaji kwao. Aliyekata tamaa siku ya leo, aliyefukuzwa kazi Bwana, aliyekosa kazi Bwana, wewe unayeweza kutengeneza mahali ambapo pameharibika, wewe unayeweza kusawazisha mahali palipoparuzika, wewe unayeweza kutengeneza muujiza ambao Bwana, kwa muujiza huo mtu anabaki akishangaa. Walio na mimba wanafikiri hawawezi kupata kazi, Bwana naomba kawape kazi. Waliokata tamaa, waliokosa elimu wakafikiri hawezi kupata kazi, Bwana unaweza, unazo kazi zao, kawape kazi. Oh, waliokata tamaa ambaye hawana biashara, Baba kafungue kazi zao. Baba kainuka katika kiti chako cha enzi, maadui zetu waliotusogelea na kutuzunguka wakatawanyike kwa utukufu wako Mfalme. Ninaomba kwa maombi haya na kwa neno hili siku ya leo ikawe muujiza kwa mtu mmoja, ikawe muujiza kwa mtu mmoja, ikawe muujiza kwa watu wawili. Oh, Ibrahimu alikuuliza, je, wakiwa watu wawili, watatu, wanne, watano, hata 10, hata 50, ukasema hutaangamiza. Basi kama ni moja tu, najua Bwana unaweza kutenda. Kama ni 50 bado unaweza kutenda. Kama ni 100 bado unaweza kutenda, na kadhalika unaweza kutenda. Na ukatende, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda, na haufanyi kwa ajili ya utukufu wetu, unafanya kwa ajili ya utukufu wako. Wacha siku ya leo kwa maombi haya na ukafanye kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa haya ambayo Bwana umesema nasi, na ikawe kwetu kama ulivyosema nasi, na ikawe kwetu kama tulivyoomba. Na kwa utukufu wako Baba, tunaachilia malaika sasa wakaanze kupenya katika maisha yetu na kutengeneza yaliyoharibika na kufungua milango. Nuru yako ikaangaze sasa kila mlango uliofunga na ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukatafutwe tukawe vichwa na wala sio mkia. Tukatafutwe na tukawe vichwa na wala sio mkia. Kwa jina la Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako, na wote tuseme amen.